Ni siku nyingine ya kipindi chako pendwa cha Yanga TV ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa. Kipindi hiki hukuletea matukio mbalimbali ya klabu yako pendwa ya Yanga. Tukiwa bado kwenye kipindi cha usajili wa dirisha dogo, wiki hii Yanga imefanya usajili wa mshambuliaji Ditram Nchimbi kutoka Azam FC aliyekuwa akichezea kwa mkopo Polisi Tanzania. Yanga pia imemsajili beki wa mpira, beki wa pembeni Adeyum Saleh Ahmed kutoka klabu ya JKT Tanzania ya Dar es Salaam. Tuanze na usajili wa Nchimbi ambao umefanyika huko nchini Uganda ambako mshambuliaji huyo alikuwa akitumikia timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars.
Kitu cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Yanga ni timu kubwa sana kwenye nchi yetu unajua. Kwa hamna mchezaji ambaye Bongo anacheza bila kuwazia zile timu zetu mbili unajua. Kwa hiyo inapofika muda timu ikaona ikahitaji kwamba huyu sasa hivi ashakuwa matured, kwa hiyo anahitajika awepo kwenye timu yetu. Kwa hiyo mimi nashukuru na furahi, naamini kile ambacho nilikuwa nakifikiria siku hadi siku ninazidi kuongezeka, vinafika kutokana na jitihada na nini, vitu vinaonyesha na Mungu ananisaidia. Labda watu ambao walikuwa wanahisi sijakomaa watajua kwamba huyu kweli kakomaa, anastahili kucheza na kuwepo sehemu ambapo yupo.
Malengo yetu ni kujenga hii timu kama wadhamini. Kuna sehemu ambazo ziko nje ya makubaliano yetu, lakini tunazifanya, ikiwemo kusajili wachezaji. Sio sehemu yetu sisi ya mkataba. Tunafanya hivi kwa mapenzi mema ya club na tunaitakia mema klabu hii. Kwa hiyo moja katika signature ambazo leo zimemwagika ni ya Ditram Nchimbi na bado mengine mazuri yanakuja. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kusaidia baadhi ya mambo mengi, kuongeza morali ya timu kwa kuwalipa, kwa kutoa fedha ambazo zinasaidia kuleta chachu ya ushindi. Lakini sio hapo tu, kusaidia pia kunegotiate mkataba wa Lamine ambao wote tunafahamu kama Lamine alivunja mkataba na klabu ya Yanga, na tumefanya jitihada. Nafikiri siku mbili zilizopita tumeona amerudi Tanzania, na ni jitihada ambazo tumezifanya sisi kama GSM kushirikiana na uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hivyo ni jukumu letu kusaidia klabu ya Yanga. Yako mambo ambayo yapo kwenye mkataba tunafanya na mengine ambayo yako nje ya mkataba. Hivi tunavyozungumza, Yanga leo hakuna mchezaji anadai mshahara wake. Oktoba na Novemba yote imeshalipwa. Na sasa hivi nafikiri wanafanya taratibu za kulipa mshahara wa Disemba. Na pia makubaliano mengine ya kusaidia wachezaji ambao wana madeni ya nyuma yameshaanza kufanyika.
Usajili wa Adeyum wenyewe umekuja baada ya Tariq Seif Kiakala kusajiliwa hivi karibuni. Pia Yanga ikamalizana na beki wake Lamine Moro. Adeyum ametambulishwa na katibu mkuu wa Yanga Dr. David Luhago, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Zoezi linaloendelea ni ile mwendelezo wa kile tulichokuwa tunakisema kuimarisha kikosi, na kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali kwamba usajili wa dirisha dogo ni usajili wa kimkakati, ni usajili wa kuimarisha kwenye maeneo ambayo tumeona yana mapungufu, sio usajili wa kujaza kikosi. Kwa hiyo hapa mbele yetu yupo katibu mkuu, lakini pia yupo mkurugenzi wa sheria na wanachama wa Yanga Bwana Simon Patrick, pamoja na mchezaji ambaye tutakwenda kumtambulisha hivi karibuni. Na huyu mchezaji tunafahamu kwamba ametoka katika kikosi cha moja ya timu za ligi kuu hapa Tanzania, na mengine zaidi sasa nimpe Bwana Antonio Nugaz ambaye atazungumza mawili matatu, kisha twende kwa katibu kwenye zoezi zima la utambulisho wa mchezaji mwenyewe na nini ambacho kinakusudiwa kufanyika hapa.
Adeyum Ahmed anajulikana, alipita timu kadha wa kadha, miongoni mwa hizo ni kule ambako swahiba wenu nimezaliwa na kukulia kule Tanga, waja leo waondoka leo, wakosi wagosi wakaya, na pia yupo katika kikosi kingine cha jeshi sasa hivi ambako ndimo tulivyomchukuliamo, na leo rasmi anakuja kutangazwa, na sasa ndio sehemu ya kutiliana sahihi ya kuweza kuona kile ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu kisiki beki namba 3, namna ambavyo watu wanajua Moja kati ya sifa nzuri, sifa kuu, sifa adhim ya Adeyum Ahmed ni how physique he is. Inapokuja swala la kwamba unataka kumpita, akitaka kufanya tackle, akitaka kufanya hata dribbling zake, namna ambavyo ana attack na kudefend. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechagiza Young Africans kuona kwamba huyu ni mtu sahihi kwenye kikosi chetu.
Lakini kama tulivyosema tangu mwanzo, tangu juzi tulifanya signing ya kwanza, tuliwaambia kabisa kwamba Yanga ni timu ya wananchi na tutafanya mambo kadri ya matakwa ya coach. Coach ametoa mapendekezo yake na sisi tunaendana humo humo katikati ya mapendekezo yake.
Huko nyuma katika usajili wa Tarek, mchezaji huyo alipata nafasi ya kuzungumzia atakachokifanya Yanga pamoja na mzazi wake, naye alikuwa na neno la kutoa.
Ni kijana wangu wa pili. Nafurahi kwamba amejiunga na timu ya Yanga. Nachomsihi kwamba asibweteke, umeelewa? Anatakiwa aongeze bidii mara mbili hata alivyokuwa anafanya. Yaani asibweteke, aonyeshe uwezo. Kwa hiyo mimi namwambia kwa Mwenyezi Mungu apate mafanikio kwenye klabu ya Yanga Afrika.
Wewe mwenyewe ni Yanga, maana umevaa jezi au mwanao kwa sababu yuko hapa na wewe umevaa jezi, kakugawia jezi sasa baada ya kuwa mwanafamilia.
Ni hivyo kwa sababu mwanangu yuko hapa na mimi nimekuwa mwanafamilia wa Yanga, ndio nimepewa hii nimevaa.
Kwa kuanzia sasa hivi na wewe rasmi una mapenzi ya dhati na Yanga baada ya mwanao sasa unamuunga mkono.
Kwa sababu anapokuwa mwanangu na mimi lazima nimuunge mkono nani mtoto wangu. Kwa hiyo anapokuwa mwanangu na mimi nipo.
Kwa hiyo wakupokee wanafamilia wa Young Africans.
Wanipokee.
Weekend hii Yanga itakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports maarufu kama kombe la FA dhidi ya Iringa United. Kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo huo, na hapa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaweka wazi kuhusu maandalizi hayo.
Maandalizi ya kombe la FA yanaendelea vizuri sana na kikosi kimekamilika. Wachezaji wote ambao walitarajiwa kuwepo kwenye kikosi wamekwisha rejea na mazoezi yameendelea vizuri kwenye uwanja wa Polisi Kurasini, lakini pia uwanja wa Uhuru ambapo tulipata nafasi ya kufanya mazoezi siku ya leo asubuhi. Baada ya leo tayari kikosi kimekwisha kamilika kwa maana kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Iringa United. Wachezaji wote ambao walikuwa wanasubiriwa wamerejea, isipokuwa wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ambao hata kama watarejea mwalimu ameona kwamba hawatawatumia kwenye programu hii ya kwenda kwenye mchezo wa FA, lakini watakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda Mbeya kwa ajili ya mechi zetu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hadi sasa hivi tunavyozungumza, nawaambia mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi sana kuishangilia timu yao. Waje kwa wingi kutupa sapoti na kuwapa sapoti wachezaji, kwa sababu nyinyi mashabiki wa Yanga ndo wachezaji wa 12. Mnapokuwepo pale uwanjani mnachagiza ari ya kujituma kwa wachezaji ambao wanakuwa pale uwanjani wanaitumikia timu yenu. Kwa hiyo mnapokuwa pale mnawapa uzito na mnawapa heshima, na wanapogeuka nyuma wanaona kabisa kwamba wana mzigo mkubwa na wana jukumu kubwa la kutekeleza. Kwa hiyo tukija kwa wingi, maana yake ndo tunaongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Iringa United, na tunaamini kwamba kikosi kiko vizuri na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa FA, lakini pia tunachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ili mwakilishi mwingine yoyote wa nchi kwenye michuano ya kimataifa atoke kwenye mgongo wetu sisi.
Timu ya vijana ya Yanga imeendelea na maandalizi yake kuelekea mechi zake za ligi ya vijana chini ya miaka 17. Kocha wa timu hiyo Anton Chibasa hapa anaanika mikakati yake na mipango kadhaa wa kadha wa kikosi hicho.
Tumepata matokeo katika mechi yetu iliyopita, tulicheza dhidi ya Africa Lion. Kama utakumbuka wanachama, mechi yetu ya pili kabla ya hiyo tulicheza na our Transcamp, tulitoka draw. Nilisema mwanzo kwamba timu yetu bado ilikuwa inajifunza kwa sababu hatukupata mechi za maandalizi.
Then tukaja mechi ya kwanza ile tukacheza tukafungwa goli 3. Tukacheza mechi ya pili tukatoka draw. Nikawaambia wanayanga kwamba mechi inayokuja nafikiri sasa timu itakuwa imeshaanza kuunganika na tutapata matokeo. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo na mechi iliyopita tumeshinda goli 9-2. Wiki hii tuko kwenye maandalizi ya mechi inayokuja dhidi ya Pani siku ya Jumamosi. Naamini sasa timu yetu imeanza kuimarika na tutaendelea kupata matokeo mazuri. Hii yote ni kwenda mwendelezo wa, tunaendelea pia kujiandaa na mechi yetu ya watani wetu wa Simba tarehe 4. Mungu akisaidia mambo yetu yatakuwa mazuri. Kwa sasa hivi timu iko vizuri, hatuna majeraha yoyote, tunaendelea vizuri, hakuna matatizo. Tunaomba tu wanachama wa Yanga wanapokuwa wanakuja viwanjani kwenye zile mechi za utangulizi waje waangalie timu yao. Alafu pia nitoe wito kwa wadau na wanachama wa Yanga wanapokuwa wanaleta wachezaji, mtu anakuletea mchezaji hajawahi kumuona, anakuambia kuna mchezaji. Hii Yanga ni timu kubwa, ukimleta mchezaji utakuwa mwenyewe ushajiridhisha kwamba mchezaji anafaa, nimpeleke akaitumikie Yanga. Una mtu mwingine analeta mchezaji ambaye hata kupiga dandana hajui, ila tu alisikia anaweza kucheza mpira. Kwa hiyo kwa wanachama pia nitoe wito, wanapokuwa wanatutafutia wachezaji kutuletea huku, wao wamejiridhisha wenyewe kwamba wamemuona mchezaji. Kwa hiyo vinginevyo timu inaendelea vizuri, pia tunaendelea na maandalizi ya under 20, mambo mengine yote yanaendelea vizuri kwa kweli.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba utakaochezwa Januari 4 mwakani, ambao ni wa ligi kuu ya Vodacom, mashabiki wa Yanga kutoka tawi la Kigogo Luhanga wametoa maoni yao kuhusu mchezo huo.
Hawa Simba mimi nawajua mipango yao na jinsi tunapowapiga sisi, wao kutufunga sisi Simba ni pale wao wanapoona kwamba Yanga wana migogoro. Lakini kinyume cha hapa, kama Yanga imetulia, hatuna matatizo nao Simba. Watuelewa kwamba wajue tu kwamba Yanga inapotulia Simba hawana ujanja kama wanavyozungumzia sasa hivi mengi ya kujifanya kwamba wao tumepata mwekezaji ndio wana uwezo. Mwekezaji sio anaocheza mpira. Mpira unacheza mipango, mpira unacheza kikosi bora, mpira unacheza uzoefu pia. Kwa hiyo tunawaambia wana Simba, mjiandae, kipigo ni lazima, hamkosi. Hapa ni sawa kama sanda na kifo, hakuna matatizo. Kwa hiyo tunawaambia kwamba kwa hali tuliokuwa nao na jinsi tulivyojipanga wana Yanga na kikosi kinachosajiliwa bora, tuna uhakika wa kuwapiga, hamna matatizo, wala msio na hofu wana Yanga, mtulie, mje uwanjani, msio na wasiwasi wa kusema tu kwamba tunakuwa wanyonge. Kwa nini tuwe wanyonge? Sisi ndio watu wa historia na sisi ni wananchi. Kama ni wananchi, tunaijua Simba ilivyo na tunaijua kwamba sisi ndio watawala na wao wanajua kwamba sisi ndio wanarekodi, watu wanaifahamu. Hakuna kitu kinachoni. Wale ni ujanja tu, hakuna kitu. Simba huwa wanatuvuruga tu mipango yao kutugombanisha kwamba huko leo mchezaji wenu fulani kachukua kitu fulani, kiongozi wenu fulani kachukua fulani, basi sisi tunakuwa na hamaki, tunaingia na pressure. Lakini kinyume cha hapa sisi Simba hawana ujanja mbele yetu sisi. Sisi wale ni wateja wetu wa miaka yote, lakini waambie tu, tunawaambia kwamba wao ushindi wao pindi Yanga inapokuwa na migogoro, lakini wakati Yanga imekaa sawa, Simba hawana ujanja wa kuifunga Yanga. Yanga ndio kama sasa hivi imekaa sawa, na tunawaambia tukutane hiyo tarehe 4.
Tarehe 4 watapokea kipigo kikubwa sana ambacho hawatakisahau. Watapigwa mpaka watasahau hata nyumbani kwao wapi. Tumejipanga vizuri, tuna kikosi kizuri. Tunaona na wachezaji mbalimbali wanaingia sasa hivi. Uongozi tunawashukuru, wanajitahidi kufanya usajili mdogo wa dirisha dogo, vinakuja majembe ya ukweli. Kwa hiyo Simba wasitegemee kwamba kuna mteremko siku ya tarehe 4. Tunawachapa sio chini ya goli 3 na kuendelea. Ujanja wao wanaofanya kugombanisha wanayanga kwamba wao wachezaji fulani wameondoka, hawajalipwa mishahara, sijui hawajafanya nini, inawahusu? Haiwahusu. Wachezaji wameajiriwa na Yanga, watalipwa mishahara na Yanga, wataondoka Yanga kwa ridhaa ya Yanga. Kwa hiyo ujanja wao tushaujua na hiyo kazi tushaidhibiti. Sasa hivi tunafanya mpango nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Wana Yanga tarehe 4 tumiminike wote uwanja wa Taifa, twende tukachagize, twende tukachagize. Maana mshabiki kawaida ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mwana Simba yoyote alipo ajiandae kisaikolojia. Huyo mzungu wao aliokuja juzi hata suruali hajui kuchomekea, anatetemeka namna hii na jezi, huyo siku hiyo ndio mwisho wake. Tena sasa hivi hapa Matola jaribu kumshauri kisaikolojia, la sivyo anaweza akakimbia siku hiyo hiyo bado hajatoka uwanjani. Kwa hiyo wana Yanga, ninachosisitiza tujimwage sana uwanja wa Taifa, tununue tiketi mapema, tuujaze uwanja mzima, ikiwezekana Simba wawe robo.
Tumejipanga sawa sawa Yanga.
Tutapiga mtu, tutaua tena saba bila chenga live hiyo. Kwa hiyo ndugu wananchi, wanayanga wenzetu, tujitokeze kwa wingi katika mechi ya tarehe 4 kujaza uwanja. Simba ni watoto wale tumewalea sisi, hawana lolote na wala hatishi, na mkubwa hatishiwi nyau. Hizo ni kelele za chura tu akisema sijui nini nini na nini. Hizo ni kelele za chura, hazizuii ng'ombe kunywa maji. Hapo tunaua mtu, tunachinja kabisa. Hii nembo hii inaua mtu. Tarehe 4 hiyo tukutane uwanjani.
Tarehe 4 Simba lazima afe, tena nakufa nyingi tu bila kutaka stake. Tena tunamwambiaje? Waje kwa wingi wajazane taifa, lakini lazima wafe. Kwa hiyo Yanga sisi tumesajili kwa saizi dirisha dogo, tunashukuru uongozi, japo kulikuwa kuna maneno machini chini, Yanga hawana hela, Yanga hawana hela. Tunashukuru Mungu, uongozi umekaa, tumekaa sawa, tumesajili na tutaendelea kusajili mpaka hapo tutakapokutana na Simba. Tukikutana na Simba, Simba lazima afe. Ukiona manyoya ujue mnyama kanyolewa. Kwa hiyo nawasisitiza watu wa Yanga kama kawaida tujitokeze kwa wingi, tuvae jezi zetu za kijani na njano kama kawaida.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Yanga tunajiamini? Tunajiamini kwa sababu vigogoro vyote vimekwisha vya chini chini. Matatizo yote yamekwisha. Kuna watu Yanga pale wako silence, kimya kabisa, wanafanya mpango wao kimya kimya. Kama mnavyoona tunasajili, hakuna mchezaji mwenye matatizo, ila wao ndio wavumisha vumisha, sio kosa mshahara, wachezaji wanafanya hivi wanafanya hivyo, wana matatizo. Hatuna matatizo. Na Yanga tumejipanga kuanzia matawi mpaka uongozi na mpaka wadhamini wetu ambao wako kimya kimya wanafanya vitu. Sasa safari hii bwana, mtambulia pakavu kwa kweli. Nasema hivi, najiamini, tarehe 4 mpaka kipenga cha mwisho kinapulizwa. Tayari kishaloa mtu, kishakufa mtu. Amesema dangu hapa kwamba ukiona manyoya ujue kaliwa. Na kweli siku hiyo manyoya ataliwa tu kweli. Na wafanyabiashara pale Msimbazi siku hiyo muondoke, sababu wao wakitoka huko hasira zao wanavunja vunja meza za watu, wanayobia watu wafanya biashara na nini nini. Yanga tuna kawaida hiyo, yaani hao ndo kawaida yao. Kwa hiyo naomba siku hiyo wafanyabiashara ikishafikia kwenye saa 10 tu mpira ukianza, hamisheni biashara zenu, kwa sababu wateba mpaka vitunguu, wanauza vitunguu vya chini pale. Kwa nini? Lakini jamani, mpira jamani starehe. Unaona bwana, mpira sio fujo au ugomvi jamani. Mtakwisha siku hiyo. Mimi nasema yani msione Yanga imara. Mimi nazungumza nikitokea tawi la Luhanga Kuala Lumpur. Sasa siku hiyo ndio mtajua Kuala Lumpur ni nini. Vijana washaongezwa wengi sana. Usajili umeshafanyika. Tunafanya kitu kimya kimya. Na safari hatujafanya usajili, tunatangaza fulani tunamchukua, afu nyewe mnamuwai, afu matokeo yake mnakuja mnawaacha. Safari hii tumefanya usajili kimya kimya, vyombo vimeshuka Jangwani pale. Hivyo vyombo mtaviona tarehe 4 mwezi wa kwanza. Unaona kama una pressure siku hiyo, kula chakula chako mpenzi wa Simba, lala. Yaani hiyo siku ujue unachinjwa mzima mzima siku hiyo. Yanga imara. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Nani kama Yanga? Hamna eh? Asante sana. Hii ni
Ushindi mapema tu, ushindi mapema tu.
mapema.
Tukimchinja mnyama atakula maini. Mimi nitakula maini ya Simba. Maini ya Simba kwangu mimi dawa. Kamata Simba, chinja, lete maini hapa kwangu dawa. Tarehe 4 tukutane Taifa kwa Mkapa.
Ndugu yangu Haji Salum, kama unaniona Mboto. Haji Salum Mboto.
Mboto.
Kama unaniona uje na Mole kule uwanja Taifa tukutane pale.
Mzee wa Yanga huyo.
Bana, siku hiyo hapa kahawa hapa. Kaya karibia shilingi 50,000 itanyweka.
Kama kawaida.
Kahawa tupu, sisi ndio urefu wetu.
Kama kawaida.
Wazee wa Yanga.
Wazee wa Yanga sio wazee wa kahawa, sio wazee wa pwani.
Wale wazee wa bia wajiwekee bia zao kabisa. Kama dau ingia dau, kama kubeti betie Yanga. Yaani lazima uchukue pesa.
Nyingi tu.
Na yule mhindi wa betting yule akibeti Simba na Yanga, abeti anavyojua. Lakini akibeti ovyo ovyo tu utaliwa sana ndugu yangu.
Unajua nini? Nikwambie kitu. Yaani watu wa Simba wao wanajiaminisha kwamba wao wako vizuri. Ushafahamu eh? Lakini uzuri wao sisi tuko kimya kimya. Simba yaani mnyama mwenda kimya ndio anakula nyama. Anapiga piga mikelele yule hamna kitu.
Yule Simba Luwala, Simba Luwala, Simba jezee lile haliwezi kukamata mnyama.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Litakula hata nyasi ile.
Simba limezeeka.
Yanga oye!
Yanga oye!
Wapenzi wa Yanga, Yanga oye!
Oye!
Yanga oye!
Oye!
Ushindi. Ushindi lazima.
Watolee jicho, watolee jicho. Mwanaume halisi, watolee jicho, watolee jicho.
Utakuwa ujinga ujinga.
Wanakujua, wanakujua, wanakujua.
Vumisheni, lakini tarehe 4 ndio mwisho wenu.
Kuisha.
Kwa sababu ndugu yangu kadi yao zamani ilikuwa bishana mpaka ufe. Mpenzi mmoja wa Simba anabishana hata mpenzi wangu 50 au 100.
Kitambo hiyo.
Kitambo hiyo.
Kipindi kile cha Nyerere.
Lakini sisi Yanga imara.
Yanga imara.
Daima mbele, Basi.
nyuma mwiko. Hiyo ndo kanuni ya Yanga.
Huko mkoani Mtwara, mashabiki wa Yanga wamekuwa na maoni yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba.
Kwanza mimi nina furaha sana, yani naona mechi kama inachelewa kwa sababu tunawasubiri wale jamaa na kielele chao, tunawapiga tatu za kutosha mapema, tunamaliza kazi, tunarudi kwenye msimamo. Najua hizi mechi mbili za hapa katikati tunakusanya point, tukija na wale pale tukiwapiga tunakaa kwenye msimamo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa kama kiongozi wa mashabiki wa Yanga katika mkoa wa Mtwara. Tumeshajipanga kama mkoa, tuko full na hapa tunasubiri tu tarehe 3 tunaondoka hapa na kosta zetu kama 8, tumeshajipanga mshamsha kubwa, yani hatuna wasiwasi. Kwa hiyo wale wanakaa kwanza wenyewe wanajua kabisa kwamba mziki wetu safari hii yani sio wa kitoto. Wanakaa wanajisifu, lakini wanajua kabisa kwamba si wenyewe tulivyo hapa, tuko full na tunasubiri tu dakika 90 zifike, tuwapige, tumalize shughuli. Hatuna wasiwasi hata kidogo. Yani Simba safari hii tunawapiga, hakuna pa kuchomokea, sababu wachezaji wao wale wenyewe wale washachoka choka, wazee wazee akina Kagere sio akina wazee wazee tupu, mabeki wamekaa hapa, akina Pasco, akina nani sio wale, hamna kitu. Sisi tuna watoto sasa hivi, tumeongeza majembe akina Mchimbi, Molinga Papanda amerudi kwenye fomu. Yaani kama hajaondoka na mpira trick siku ile sio mimi.
Toka kwa sitegemea kusema mwaka huu kuna wanachotaka kukipata. Wamefeli. Yaani wamefeli. Yaani wameangukia pua mwaka huu. Hiyo ndio Yanga. Afu Yanga ndio yenyewe. Simba nani? Ana nini kwanza Simba? Kama Simba. Yaani hana story, mwaka huu ndo amekwisha. Yaani chali ana story, hana neno. Simba mwaka huu asitegemee kama atampiga Yanga hata siku moja. Yanga amejipanga, yuko vizuri. Watu sisi tumekaa huku tuko kidede. Yaani tunatamani hata leo.
Mheshimiwa Dr. Magufuli aandae gereza kubwa la kuwaweka wale wanaweza kuvunja uwanja wale. Maki wale wanakuja matokeo mkononi. Sasa sisi tunaenda na vitendo. Kwanza sisi waongeaji. Sisi unajua nyota njema inaonekana asubuhi kwa sababu ameanza kukimbia mwenyekiti wao, amekula mkunjo kwa hey, zinazokuja hizo nyingi hizo baba. Akala mkunjo. Watu tumenyamazika kimya tukuzomea kwa sababu tunajua tulichokifanya. Kwa hiyo sisi hatuongee maneno mengi. Maneno yetu kwamba mwaka huu tumeandaa, wao wajiandaa kuvunja uwanja, sisi tumejiandaa na magoli uwanjani.
Kwanza naomba uongozi siku ya mechi yenyewe hiyo huko taifa hapo, serikali ipeleke ulinzi mwingi kwa sababu ya kuzuia watu wenye asili ya kutia vurugu baada ya kuwakuta vipigo vya mbwa mwizi. Umeona eh? Maana yake sisi safari hii tulichojipanga kutoka Mtwara si mchezo. Kila mtu atashika miguu juu, kichwa chini. Watasujudu, watafanya nini gala gala, lakini sisi tulichokipanga piga piga piga. Tumejipanga vya kutosha, wajiandae. Hata hivyo tunawahamasisha viongozi wao wajue tunachokiendea safari hii kwenye 18 kitawakuta, kitakachowakuta yani mvua yenyewe sio ya kawaida.
Majonzi yameendelea kuiandama Yanga kwani baada ya kifo cha kiungo wake wa zamani Ali Yusuf Suleiman maarufu kama Ali Yusuf Tigana. Juma lililopita Yanga ilimpoteza mmoja wa wanachama wake maarufu Mzee Ibrahim Omar Akilimali ambaye amewahi kuwa katibu wa baraza la wazee la klabu hiyo. Mzee Akilimali amefariki Bagamoyo huko mkoani Pwani na kuzikwa Dar es Salaam eneo la Tandale.
Kwa niaba ya Young Africans Sports Club, kuanzia secretariat, kamati ya utendaji, baada ya mapokezi ya salamu na kuguswa na huu msiba, insha Allah, kama yalikuwepo mema alianzisha mzee wetu, basi mimi kupitia Young Africans Nitakuwa nikishajihisha kila mwaka kwa 30%, kama kuna hauli, kama kuna chochote, 30% kwa niaba ya Young Africans nitakuwa nikiitoa insha Allah. Hilo mosi. Pili, kiutu yamesemwa mengi. Idha mata ibn Adam inkata amaluhu ila sadaqatul jariya au ilmu yuntafau bi au waladi salihin yad'u la. Na sisi ni wakwake pia, ndio watoto wema sisi, sio mpaka wakuzaa. Kwa hiyo kwa lile ambalo akilifanya, ithibati ya yeye kufanya kwa niaba ya Young Africans Sports Club, ambaye mzee alijitoa, muda mwingine wengine hapa kati yetu tulimnunia, tulisema huyu anakwamisha maendeleo, anakwamisha hiki na kile, si mwema. Lakini kila mwenye neno muungwana hulitafakari mara mbili, anatafakari wema wa neno na ubaya wa neno, na ukiona hili lina wema zaidi lifate.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi wenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine cha Yanga TV.